Zaidi waliongea na Spy akasema moja mbili tatu kwa sababu ya vitu vizuri. Mimi nilikuwa naangalia mida mchana mchana hapa na yeye simu yake waga na simu sana chaji. Ongea naye alafu kila kitu kiende fresh. Sio tunazungue tena mpaka masaa 2 masaa ngapi? Kwa sababu kesho tunataka tuingie tuna mkutano wangu mwingine mbele huko.
Gofu kama lile pale. Unaona lile pale?
Haya basi tuangalie kesho.
Ilikuwa design kama gofu fulani.
Basi poa. Kwa hiyo ndio hivyo.
Labda kizimbua wao watuambie tu hapa zao. Oe dogo. Dogo. Wewe unachukulia kazi kawaida ndio utazoea. Mbona sasa leo tunafanya kazi na mimi? Unaona kuna muda anafanya kazi na mimi nashindwa na kufanya kwa sababu hiyo ngoma mimi ilikuwa ngoma yangu. Ilikuwa ngoma yangu kubwa. Alafu ama mimi nilikuwa mimi najipiga. Sasa na budget ambayo mnaiweka nyinyi ni ndogo. Sasa dogo ngoma ngoja nikuelekeze jinsi msanii anavyokuaga. Ukitaka ngoma ingetoka kali na inaanza kuonekana, inaanza kwenda mbali.
H baba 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 baba.
Hatari kabisa, hatari kabisa. Angalia utajiri wa Mwanza ndio huo.
Aha.
Unatembea umalizi.
Tunaangalia mazingira ya vitu vyetu kali.
Mhm.
Kesho tupo location ya tuko na blaza ya
Mhm. Okay.
Mambo yote ana. Alafu nielekeze, haya sio mawe.
Mhm. Mm.
Hii ni dhahabu.
Dhahabu. Sio mawe.
Unajiokotea.
Au sio?
Umeona kama hivi mimi?
Ehe.
Tunaokota tu.
Tunaokota tu.
Naokota dhahabu.
Tunaokota dhahabu.
Ehe.
Unaweka mfukoni. Kwa hiyo Tuna hela.
Tuna hela.
Twende direct. Utupe dhahabu.
Na tukiwa okote.
Au sio?
Sasa ni wengi mbona nyoka hapo.
Wapo.
Alafu sisi tunagawana hadi dhahabu, yani hatuna roho mbaya.
Mhm. Au sio?
Kaangalie.
Kama huku nampa Dogo Zuu dhahabu hiyo
Kuwa
Dhahabu hiyo.
chunga.
chukua
Maisha hayo.
Dhahabu hiyo chunga
mwanangu, dhahabu hii hapa mwanangu.
Ngoja uje hapo. Wana bahari hapa. Sasa vile vijumba ambavyo director, vijumba kwa nataka wewe. Yaani yaka tu mtu akikaa hapa unapata ka view kako kazuri. Au hapo kwenye ngazi.
Kwa hiyo mna hela kanto bahati mbaya. Bo bahati mbaya ujua.
Anaomba tuwe taratibu kwanza uangalie.
Bahati mbaya ana.
Umeona hii miti kwanza ile nani?
Ah, ina katupa ya zamani bo. Bo bahati mbaya kwa
Ndio nilikuwa kwamba tukienda tukapata kitu.
Zuu hadi huko. Uko poa? Anajua wewe. Unajua bado.
Yaani nataka sasa ndio
Wewe unajua ni nani?
umeona? Wewe nilikuwa nakwambia hivi.
Jumatano tena Napenda vitu vingi ulisema kweli.
Tukienda kule utatoboa kwa sababu hata ambavyo si unawaza si twende wapi twende wapi, hapana.
Sispika hii kabisa, nipiga muziki hapa.
Umeona? Bado nakupeleka. Hatujamaliza. Hatujamaliza.
Kwa hiyo nitahitaji kampani hapo Jumatano blaza.
Hapa tulikuwa nakuonyesha tu view jinsi ilivyo. Hebu ashumu viti viko hivi hivi. Afu Zuu anaimba labda sasa amesimama mpaka kule.
Hapa Wamevaa zile za shule.
Niambie mimi. Ndio akamwambia Dina, Dina. Ana baba Dina, Dina, Mina, Ana, Mina.
Mina. Mina. Yi.
Sasa kwasa kwasa muijue sisi Wasukuma kwasa kwasa tunavyojua kwa watu wa Kongo.
Mhm. Right. Mhm.
Kwasa kwasa ni mchezo ambao unacheza hivi.
Yeah.
Kwasa kwasa.
Kwa saa. Kwa saa, kwa saa.
Kwasa. Ni hatari. Iga huko. Juu umeiona?
Hapa ni kali sana blaza. Utaniua.
Habari? Pole. Mama, hapo sio unapita. Hapo unapita. Uko poa?
TV namwambia alikuwa anamwangalia juu. Mambo kama kawaida.
Maka sana. Fresh.
Unaona kazuka huko?
Kali sana.
Kobie. Waonyeshe utajiri wa Mwanza. Hili ziwa unaloliona hili ni Ziwa Victoria.
Utajiri wa Mwanza.
Waoneshe hawa watoto, waoneshe.
Hatuzungumzii samaki wenye chumvi ambao wanaleta magamba magamba kwenye mwili. Sisi hatutaki kubabuka miili yetu. Watoto wakandaziwa, mwili yetu ni soft, safi kabisa. Hata ukitazama sura zetu huwa zina furaha muda wote, hatununi muda wote. Watoto wa Dar es Salaam wengi muda mwingi mnakuwa mnanuna tu, mnanunia watu kwa sababu ya nini? Maji ya chumvi. Kwa hiyo maji haya ni mazuri, nakukaribisha Mwanza.
Mhm. Aze.
Kila sato unanenepa, una enjoy. Ndio watu wamechi baba umenenepa, sasa nimenenepa.
Mm.
Kwetu maisha mazuri ni Mwanza.
Sasa sikia bana, mimi niko kwenye lile chimbo kule, mimi sijui kama huku kuna vitu vya hatari kama hivi.
Mhm.
Mpaka muda huu nashangaa. Sasa kikubwa mimi niwaambie tu ndugu zangu bana, mshamba wenu kafika huku. Sasa huku sionyeshi ushamba, nitaenda kuonesha ushamba nikishafika nyumbani ndio mtajua mimi naishia wapi.
Mhm. Mhm.
Sasa hivi unawaambia hivi, mjinga kwenda urudi.
Wewe sikia, kikubwa mwakilishi wenu nimefika, nishaona kila kitu.
Tayari.
Kikubwa nitakuja kuonesha nilichokiona. Kwa hiyo mtulie, mkae kwa kutulia, niko na blaza hapa bado tunazungushwa. Mlikuwa mnaniangalia siongei, sasa hivi nataka nianze kuongea.
Ah, kabisa. Zuka tembea yuko hoi. Yaani hapo kakaa yuko hoi.
Mm. Kachoka.
Akamaliza safari bado. Jamani watu endelea safari
Kachoka.
Tuendelee, tuendelee.
imeisha. Safari bado.
Tunaendelea. Zuka choka wewe mtoto.
Safari bado kachoka.
Mtoto atakufa bado kesho.
Eh, eh. Hela zinatafutwa.
Atananyooka sasa huyu. Ila tunatafuta hela, kaka pamoja na noma. Ah.
Robi.
Ala mwana.
Ndio nakwambia hivi. Kwanza kamera ikifika hapa huwa inacheka yenyewe. Kuna sehemu kamera ukiweka haicheki na nini. Naambia madirekta wamekataza piga. Hamna. Hiyo mvua ya jana. Lakini hapa panakuwa pasafi. Sababu watu watakiwa wakae pale. Ndio nakwambia ni mbali ila tukienda.
Ile mnapiga huku tatu hakuna kwa sababu ya kifungo cha tayari.
Ndio nakwambia hivi ni mbali ila ukifika upamalizi. Ndio jambo nikamwambia huku huwezi kumaliza.
Sasa wewe unakujichanganya. Wewe ni mbele.
Ine.
Ujue kuchanganya vitu vyako. Mtu anajua huko.
Yoko na.
Uwe no onje ana dogo.
Swimming pool ziko mbili.
Ya wache. Ndio ana wache.
Swimming pool ziko mbili.
Wache mshanye yuzi.
Hii namba moja.
Yaani ole mwalimu anatumia. Na mlinu ya njira wiki.
Hii namba moja. Swimming pool namba moja. Ziko mito wengine iko juu. Unakuja? Haya, limeisha.
Yaani kila saa kuona ule.
Mm.
Ono kila saa kuona ule.
Doni mwenyewe. Sio vizuri nimkuta Doni mwenyewe jambo limeisha. Sasa mbona hapo ndio naomba tumpigie. Mimi mwenyewe kasuka.
Habari za leo hapo. Mambo vipi?
Habari kiongozi. Ajiba.
Karibuni.
Mambo nini?
Mambo vipi bro?
Uko poa?
Poa.
Nimekupigia sana simu kule.
Nilimpigia kaji huyo ndo kwa mwenyewe. Lakini mimi
Mambo vipi?
Ah, safi. Vipi?
Shwari.
Mambo leo.
Fresh kabisa.
Mambo leo ndugu zangu.
Shama.
Fresh kabisa. Karibuni sana.
Shama.
Karibuni.
Asante.
Safi, mambo leo. Nimemuona pale akasema basi jambo langu limeisha, kama nilivyokuahidi nitakuja. Kwa sababu lazima tupeleke taarifa kwamba mambo mapya. Kwa hiyo tutaongea, inaonyesha kwanza huku chini kwa ndugu zangu, kwa sababu tutaka kesho tupate kama video fulani hivi baadhi ya location.
Karibu sana.
Kwa kuwa Sterling yupo na Jembe yupo na Jembe yupo hapo, akiharibiki kitu.
Asante.
Basi haina shida. Kwa hiyo nataka kuingia kidogo hapo.
Inaonyesha kule mazingira.
Haya, haina shida. Karibu sana.
Ah, hamna no.
Tuko pamoja.
Haya.
Okay, karibuni.
Tuko pamoja. Hapo juu kuna swimming pool. Hapo juu hiyo ngazi. Kupandisha.
Na kwenyewe kuna swimming pool.
Nyingi.
Ingereza ndo ama banu
Mm.
Hii hapa hii.
Do not light. Kwa.
Mimi sitaki nizungumze sasa, nilikueleza.
Aungwa. Kwa. Gesi.
Urudi watu wanatembea na mtu hapo.
Unaona hii.
Alimenti. Ya kabisa.
Ah, taumia nyewe watoto, subirieni, oneni tu.
Mwanza ni pazuri ah.
Kwa maana mimi nasema mimi ni Mtanzania, mimi sio ndugu yenu.
Baba.
Tanzania yenyewe nzuri.
Hapo kuna chumvi.
Yaani mimi
Hii video sitaki kuongea. Isubiri tu mtajiona. Sitaki kuongea sasa hivi. Video itakuwa ni kali tena kali sana. Nafikiri mnaona mazingira, mnaona location, tumetembea ni parefu sana.
Okay.
Sitaki kuongea mapema, mtajionea wenyewe.
Yeah.
Sitaki kuongea mapema kabisa.
Au sio? Unyama utakuwa ni mwingi sana kwenye kideo hichi.
Na kikubwa zaidi ni kwamba hivi watu wengi mmezoea mkiona jua linazama, mnafikiri jua ni la kwenu.
Yeah.
Jua huwa ni la kwangu mimi, na liruhusu lije na linaondoka. Ukitazama sasa hivi nimeliruhusu lirudi lile kule.
Aha.
Jua nimeliruhusu lizame.
Okay.
shaanza kuzama kabisa.
Sio la kwenu, ni la kwangu mimi, mtoto wa Mwanza, Mwanza Mr. Mwanza, unaenda lenso kuma gete gete. Sasa niko hapa na Nyago mwenyewe.
Ehe.
Niko na toto la Wabembe.
Okay.
King mwenyewe, mfalme wa Bembe.
Ya. Lazima uelewe.
Kawanyoosha na lazima tu unyooke. Mimi mwenyewe nime appreciate. Tupo na Zoo Malkia hapa, yani
Malkia.
Wape hai.
kubwa tu ni kwamba ukitazama location wewe mwenyewe kwanza unaona tu inacheka.
Yeah.
Jua langu naliruhusu sasa hivi lizame, afu kesho asubuhi nitatolea jua, lakini huko mlipo sitoi jua mpaka mnilipe.
Au sio?
Nyumba iko huku pia bora kuna nyumba kwa single.
Unajua kutengeneza pool table?
Kwanza ambacho utakuwa unakwepa wewe ni zile ai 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 Sterling. Mambo yanaendaje? Niko vizuri. Niko poa, mambo. Vipi tena? Mambo yanaendaje ndugu yangu? Vizuri. Nimevamia kwa sababu tunalisema kesho inabidi nije
Pale tunaweza kupiga nyingine teki kali vile, yani wewe kwanza mapenzi unakutana shemeji pale demo anakuja. Pale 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 kwenye nani pale. Nyingi sana. Mbuzi. Katika
Sema ile ngiri mnayamka mja
mbuzi. Na mbuzi unachukua hapo utakula majani.
hata modo manga tamko kanisa.
Mbuzi hapo utakula majani, hapo unachoka.
Mm.
Sasa pale kitu kingine kiboko kwa sababu utatumia masikio fulani.
Oya eh. Mimi naitwa Malkia wa muziki wa Kibembe. Na hapa tuko Mwanza, tumekuja kushuti video na H Baba.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kaeni tayari. Mazingira ni mazuri, Mwanza ni pazuri, video ni kali.
Okay. Yeah. Right.
Kwa kaeni tayari na tunataka support yenu sana ndugu zetu Wabembe. Tunaomba msituangushe.
Mhm.
Tumefanya mziki na msanii wa nje na nyumbani kwetu, sio Mbembe kama sisi. Kwa hiyo tuoneshe nguvu yetu sisi kama Wabembe, tushikamane kwa Bembe to the world ni yetu sote.